Kwa siku ya leo nitakuwa naye hapa mgeni wangu msikilizaji kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hapa nchini Tanzania, lakini kutoka Kinondoni. Huyu si mwingine ni Sergeant Amani Hassan. Hii ni afisa habari na elimu kwa umma, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Kinondoni. Mada yetu tukiangalia kinga na tahadhari dhidi ya majanga mbalimbali. Kinga na tahadhari dhidi ya majanga mbalimbali. Na awali yote nimpe nafasi hii mgeni wangu hapa kusalimu. Baada ya hapo tuingie moja kwa moja kwenye kipindi chetu kwa siku ya leo. Sergeant Amani Hassan, karibu sana.
Asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Nimeamka vyema, afya yangu imezidi kuimarika, inaendelea kuimarika.
Sawa sawa.
Na nimefurahi sana siku ya leo kupata fursa hii ya kuweza kusikiliza lakini pia kuzungumza na hosti wa Wapo Radios, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Na kazi iendelee.
Amina.
Karibu sana bwana. Ni mara yako ya kwanza bila shaka hapa, lakini vile vile sisi kama Wapo vile vile itakuwa ni mara yetu pia ya kwanza kualika na kupata nafasi nzuri pia ya wageni kutoka Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwanza tuwashukuru sana kwa kukubali wito huu, lakini kwa ajili ya kuwaelimisha Watanzania ambao mara nyingi pengine tunaweza tukawa tunasema elimu hiyo haipati, licha kama wanaipata lakini hawafikii kwa kile kiwango. Na pia tunashukuru sana kwa kuitikia wito huo. Karibu sana.
Ninashukuru sana kwa kuniita katika utekelezaji wa majukumu yetu. Nikaona kabisa huu ni muda mwafaka wa kuweza kuzungumza na hii jamii ya Watanzania ambao wanahitaji hali kubwa ya usalama. Moja kati ya majukumu yetu sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni kuhakikisha jamii inaishi katika hali kubwa ya usalama, mbali na majanga mbalimbali yakiwemo ya moto. Kwa hiyo mlivyoniita tu sijaona kwamba labda nina kazi nyingine ama nina nini, nikaona moja kwa moja nikimbie. Na jinsi mlivyonipokea na hata tulivyozungumza kabla ya mahojiano haya, kuniambia kwamba pengine tutakuwa na fursa ya kuonana mara nyingi, hata wasikilizaji ambao wanasikiliza wakati huu, niwadokeze tu kwamba kumbe tutakuwa tunaendelea kuzungumza zaidi, wataelewa yes, mahusiano mazuri wataelewa, lakini pia tutakuwa na segment mbalimbali, basi ule uelewa mbali na majanga mbalimbali utaendelea kuwepo.
Sawa sawa. Yeah. Mahusiano mazuri. Sawa sawa.
Naam, nashukuru sana.
Karibu sana bwana Amani, Sergeant Amani. Na tunaangalia kinga na tahadhari dhidi ya majanga mbalimbali. Na Mtanzania wa kawaida ambaye kwa siku ya leo ndo kwanza anasikiliza, tunapozungumzia kinga na hizi tahadhari dhidi ya majanga mbalimbali ni yapi? Kwa sababu uelewa pengine wa mtu tu, yeye anajua tu jeshi la zimamoto kazi yake yenyewe ni kuzima moto tu basi. Hiyo kazi nyingine hawajui. Yaani yenyewe ni hiyo tu. Ama labda imetokea majanga labda tuseme au kuna meli labda imezama ama kuna ndege labda imeanguka majini huko, kazi yao ndo hiyo. Pengine tupe elimu kidogo kwanza kuhusiana na kinga na tahadhari dhidi ya majanga mbalimbali. Tunapozungumzia kinga, kinga ipi ambayo tunaizungumzia?
Na nikianza mubashara moja kwa moja kwanza, tujue ni nini Jeshi la Zimamoto na Uokoaji lianzishwa lini. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni jeshi ambalo lipo chini ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ambalo lipo kwa mujibu wa sheria namba 14 ya mwaka 2007, ambayo ina majukumu mbalimbali kuokoa maisha na mali za viumbe hai. Jeshi hili linashughulika na majanga yote ya asili na ambayo yanasababishwa na sisi viumbe hai, kwa maana binadamu. Jeshi hili katika majukumu yake ambayo ni kuzima moto na kuokoa maisha na mali viumbe hai, umeona kwamba moja ya jukumu ni kutoa elimu kwa umma ili kabla majanga hayajatokea hayo ambayo yanaweza kuzuilika waweze kufanya nini, wapate kujua mfano moto ukitokea ni vitu gani sahihi ambavyo unapaswa kuvitumia ili kupambana na huo moto.
Kuvifanya.
Kwa maana hapo huwa tunasisitiza mara nyingi pengine wawe na vifaa vidogo vidogo vya kuzima moto, waweze kujua ni njia gani sahihi ambazo pindi ule moto umekuwa mkubwa zaidi waweze kujua sehemu nzuri ambazo wataweza kutoka. Lakini pia sanjari na hilo, hata baadhi ya majanga makubwa ni kujua ni namna gani wanaweza wakakaa pembeni, kwa mfano tetemeko la ardhi. Kwa hiyo sasa kwenye hayo yote, kabla hayajatokea hayo majanga, kwa kupitia fursa hii ambayo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji imetunga sera ya utoaji wa elimu kwa umma, ndipo hapo tunapoanza kutoa elimu ili watu wawe na hali fulani ya kujiandaa. Ndio pale tunasema tahadhari. Tahadhari inamaanisha kwamba muda wowote jambo hili linaweza likatokea. Je, wewe ambaye unanisikiliza hapa mwananchi, umejipanga vipi kwenye hayo majanga yote? Kwa hiyo sasa yakishatokea ni namna gani pia unaweza kuyakinga? Kuna baadhi ya majanga, mfano mafuriko, baada ya kuona kwamba kadhia zake huwa zinafanana, kwamba yanaweza kupeleka makazi, watu na hata vyombo vya usafiri na usafirishaji. Kumbe katika sehemu fulani, ili kukinga kabisa kusiwe na uharibifu mkubwa, kumbe yapaswa kutengeneza miundombinu ambayo itapitisha, kwa maana mifereji itapitisha yale maji mengi ambayo yanavuja. Hiyo ni elimu ambayo inatolewa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kwa hiyo sasa kupitia hii sera ya utoaji wa elimu kwa umma kwa nyanja mbalimbali ambazo tunazitumia, ndipo hapo sasa tunapoanza kujitanabaisha na kuelekeza, kuambia jamii kwamba kuna hiki kitu. Kwa hiyo approach kubwa ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, hata kabla hatujafikiria kuja kukusaidia wewe, ni kufanya uwe katika hali kubwa ya tahadhari, kwamba kabla hayo majanga ambayo yanatajwa, yanasemekana kwamba yatakuja kutokea, yakitokea, wewe mwananchi ambaye unanisikiliza muda huu uweze kujua ama kupata ABCs namna gani utaweza kuanza kujisaidia wewe, na hata sisi tukaja tukamalizia zile asilimia nyingine ambazo zimebakia. Ndio tafsiri kamili.
Majanga kama ya moto yanapotokea, kabla ya kufikia huko, ni tahadhari zipi ambazo mwananchi wa kawaida anapaswa kuzichukua kabla ya hatari yenyewe imetokea?
Na hata miito mbalimbali ambayo tunaipata kwenye vituo vyetu mbalimbali, hususan mkoa wa Kinondoni ambapo ninatoka, lakini pia sehemu nyinginezo zilizo nyingi zinasababishwa na matokeo ya nishati. Nishati ambazo tunazitumia sisi kama binadamu, ambazo tunazitumia katika makazi, kwenye kazi, kule viwandani na hata kwenye vyombo vya usafiri na usafirishaji, pale ambapo tunatumia gesi, tunatumia umeme, mafuta. Kwa hiyo tumegundua shida kubwa ambayo inatokea mara nyingi ni namna gani tunavyoweza kutumia hizi nishati katika kuendesha maisha yetu haya ya kila siku. Kwa hiyo kwa matumizi mabaya ambayo yanatokea kwa namna moja ama nyingine, utakapotumia vibaya gesi, utakapotumia vibaya umeme, utakapotumia vibaya zile nishati za mafuta, itakupelekea kupata majanga ya moto. Na ili moto utokee unahitaji vitu vitatu ambavyo ni timilifu, muunganiko wa vitu vitatu timilifu: joto, hewa pamoja na kitu chochote ambacho kinaweza kikawaka. Kwa hiyo sasa watu wajue katika jamii asilimia kubwa majanga ambayo yanatokea ni kwa sababu ya matumizi holela ya hizi nishati. Kwa hiyo kama tahadhari kubwa dhidi ya nishati hizi tatu ambazo nimezitaja hapa, jamii inapaswa kujua kwamba matatizo haya yanatokea kwenye matumizi, kwenye uwekaji kwa maana installation, na namna ya kutumia hizi nishati. Nishati ya umeme ukikosea kwenye installation, kwa maana uunganishaji wa ile miundombinu ya umeme ndani ya jengo lako, ndani ya ofisi yako, itaweza kuleta moto pindi pale utakapokuja kwenye matumizi sasa, kwa sababu ulishakosea kwenye installation. Kwa hiyo ukija kwenye matumizi itajikataa moja kwa moja na kusababisha muunganiko ambao utaunganisha joto na hewa ikipatikana moja kwa moja pale moto unaweza kutokea. Vivyo hivyo kuna nishati nyingine kama ya gesi ambayo nimesema pia limekuwa ni tatizo kubwa, na hata kwenye haya matatizo watu sasa hawajui ni namna gani na tahadhari za kuchukua, hawajui ni namna gani ya kuweza Pambana nazo ili wazidi kuendelea kuwa katika hali kubwa ya usalama. Kwa hiyo vipindi hivi adhimu ambavyo tunavipata kutoka kwenye vyombo mbalimbali vya habari vinawafanya watu waendelee kusikiliza na kupata ule ujuzi kwamba ni namna gani sasa wataweza hata kupambana navyo. Kwa hiyo watu wanakosea kwenye matumizi hata ya mafuta, kuna wengine wanahifadhi. Tuliona kadhia mbalimbali ambazo zinatokea, na hata kama hatujaona tuwaambie tu, pindi unapokosea kutumia kuhifadhi vitu hivi vinaweza vikakuletea shida ya haraka sana popote ambapo unapokuwepo. Kwa hiyo tija kubwa hasa hasa kwenye hili, watu wajue vitu vikubwa ambavyo vinasababisha majanga ya moto ni hizi nishati ambazo tunazitumia siku zote ku process materials, lakini pia kutusaidia kupika vyakula vilivyoiva huko majumbani mwetu
Kwa kawaida tukiangalia kwenye vyombo vya usafiri na usafirishaji, na hususan natolea tu mifano, kwa mfano kama nyakati za sikukuu, na tukumbuke pia kwa kipindi hiki tunachoelekea huko mwezi wa 4, pia kuna hii kipindi cha sikukuu ya Pasaka, ya Idi na maswala vyombo vya usafiri na usafirishaji, watu mbalimbali wakienda kwenye mikoa mbalimbali kusafiri, labda kusherehekea na ndugu zao.
na usafirishaji. Naam. Mwezi wa 4 kuna Pasaka, Idi. Naam.
Kipi ambacho kuna tahadhari ambazo pengine mnazitoa ama elimu ambayo mnaitoa kuhusiana na vyombo vya usafirishaji na usafiri?
Kwa sababu pia ni sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni mabalozi wa usalama barabarani, tukishirikiana na wenzetu jeshi la polisi na wengine mabalozi wa usalama barabarani kwa kada ya kiraia. Jeshi hili la Zimamoto na Uokoaji kwenye kazi zake hizi za msingi kabisa chini ya sheria namba 14 ya mwaka 2007 tuna mpango kazi ama kazi yetu ni kufanya ukaguzi wa kinga na tahadhari. Ukaguzi huu hauishii tu kwenye majengo peke yake, lakini pia unakuja mpaka huku kwenye vyombo vya usafiri na usafirishaji. Imeweka mikakati kwenye kila kituo, kwenye kila pindi ama nyakati hizi kuhakikisha wote wanapata elimu. Nina imani wamiliki wa vyombo vya usafiri na usafirishaji nyakati hii wanasikiliza vizuri, lakini pia nina imani hata hao ambao wanaendesha hivi vyombo vya usafirishaji wanasikia. Sasa sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji chini ya sheria hiyo namba 14 ya mwaka 2007 ambayo nimeitaja hapa, inakuelekeza wewe mmiliki wa chombo chochote cha usafiri na usafirishaji kuleta chombo chako kwenye kituo chochote cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji na kufanyia kitu kinaitwa ukaguzi. Pale ambapo tutatambua ile mifumo ya engine katika gari lako ambayo haitaweza kupelekea moto, kwa sababu kama kwenye hiyo mifumo mfano ya engine kama kuna shida kutokana na msuguano ambao utatokea, ikumbuke kile kinaitwa chombo cha moto, kama haitorekebishwa na kazi hiyo tunafanya sisi kukuambia kwamba yapaswa urekebishe sehemu hii ambayo tumegundua inaweza ikapelekea janga la moto. Kwenye mfumo wa matairi kukuambia kwamba kwa kutokurekebisha mfumo huu wa brake pad kwenye matairi huku, basi inaweza kukuletea majanga ya moto. Lakini jeshi hili la Zimamoto na Uokoaji tumejizatiti pia licha kwa hawa ambao tunawahitaji walete hivi vyombo vyao vya usafiri, lakini pia tunakwenda sehemu mbalimbali, ikiwa ni moja kati ya nyanja ambazo tunazitumia kwa namna moja ama nyingine kuweza kuwafikia. Kuna wengine kweli hawaleti hivi vyombo vya usafiri na usafirishaji, lakini tunatoka kwenye kila kituo cha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kuna watu ambao wanashughulika na elimu kwa umma. Kwa hiyo tunakwenda mfano stendi za daladala, stendi za mabasi. Kule tunawakuta hao wote, dereva, utingo pamoja na abiria. Ndipo hapo tunachukua fursa ya kutoa elimu na kuwaambia hata vitu ambavyo vitawasaidia pindi kadhia imetokea. Kwa maana mlango wa kutoka, tutawafundisha namna ya kutumia vifaa vya kuzima moto, lakini pia kuwaambia zaidi kwamba yapaswa kuwe na matumizi ya namba ya dharura ambayo inatolewa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ambayo ni 114.
Pasina kufanya hayo, basi hata huko kwenye vyombo vya usafiri na usafirishaji hakutokuwa salama. Na tunajikita zaidi kwenye utoaji huu wa elimu. So, likiwa ni moja kati ya swali lako la msingi. Tunajua kabisa kuna baadhi ya watu huwa wanatoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwenda kusherehekea sherehe zao.
Hadi sehemu nyingine, sahihi.
Basi tunawaambia jamani, kuwe na matumizi mazuri ya barabara. Tuwakumbushe tu watumiaji wa barabara hawapo peke yako.
Watumiaji.
Wewe ambaye unaendesha chombo hichi cha usafiri, ukumbuke kwamba pale barabarani hutumii ile barabara peke yako. Kwa hiyo mwendo kasi si mzuri, kwa maana pia unaweza kusababisha ajali. Utaanza sasa kujiuliza, kwa nini zimamoto unaingia kwenye hili? Sisi ni kama chombo kimojawapo cha usalama ambao tunashughulika na uokoaji. Pengine ajali imetokea, yapaswa yule mtu ambaye pengine ameumia ama kile chombo kwa maana ya mali kimepata hitilafu, shida, sisi tuna rasilimali vitu na rasilimali watu kwa ajili ya kwenda kufanya maokozi. Kwa hiyo sasa, ili asitokee hayo, na hakuna mtu yeyote ambaye anahitaji kuumia kutokana na shida ambayo umeifanya wewe, ndipo hapo hata sisi tunatoa hizi elimu kwa kukumbusha kwamba yapaswa utumie vyema hivi vyombo vya usafiri na usafirishaji ili usije ukalingiza taifa katika, kwa sababu yule ambaye ataumia ni nguvu kazi ya taifa. Zile mali ambazo utaziharibu ni vitu ambavyo vinahitaji kumbe vitumike na watu wengine. Kwa hiyo tunajizatiti kwenye hayo pia kusisitiza kwamba wakati unaendelea ama unakwenda kufanya hizo starehe ama kuburudika na sikukuu, basi ukumbuke kwamba kuna watu unategemewa, ukumbuke kuna mali ile ambayo unaitumia pale inategemewa na watu wengine, iendelee kutumika vile vile.
Kuna baadhi ya miundombinu sehemu mbalimbali inaweza kawa si rafiki jeshi la zimamoto kufika ama kutoa msaada kwa haraka, na hili bila shaka kama jeshi la zimamoto mmekuwa mkikutana nazo kwamba hata lawama nyingi zimekuwa zikielekezwa kwenu panapotokea majanga, na sijui labda ina ukweli kiasi gani, kwa sababu wakati mwingine tunaweza tukakutana naambia hawa jeshi la zimamoto na wamefika kwa wakati alafu hawana maji ya kuzimia.
Wamechelewa kufika.
Haya, wamefika eneo la tukio lakini tukio limeshaisha.
Au wamechelewa.
Hili pengine mna kitu gani ambacho pengine lawama hizi zinaelekezwa kwenu?
Kupitia hili sasa la utoaji wa elimu kwa umma ambao ni sera ambayo imewekwa na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Tumeona vitu hivi vipo sana kwenye jamii. Sasa sisi tunaendelea kutoa elimu na kuwafahamisha watu kwamba kwenye hili paswa kuwe na family preparedness on disasters management, kwamba familia ziweze kujiandaa dhidi ya majanga mbalimbali ambayo yanatokea. Sitoweza kujitetea kwa mfumo wa kuona kwamba wewe mimi ninajitetea, lakini tuzungumze tu kwamba mara nyingi kadhia zinapotokea watu wanakuwa na sintofahamu. Leo hii tunasema kwamba watu wawe na hali ya kujiandaa dhidi ya majanga mbalimbali. Nimezungumza nikasema family, lakini hapa ninaomba ni wajulishe wasikilizaji wa Wapo Radio muda huu kwamba nikisema family inamaanisha sehemu yoyote huko, ngazi za nyumbani, maofisini na hata kule kwenye vyombo vya usafiri na usafirishaji, kwenye mipira, kote kule ambapo kunaweza kukatokea na majanga mbalimbali.
Hata vyombo vya usafiri, yeah.
Basi tukae na familia zetu katika ngazi zote kujua pindi inatokea kadhia tutaweza kufanya nini. Na ndio tunajikita hasa kwenye hii mada yetu ya leo. Kwa hiyo sasa tukiwa na hali fulani ya kujiandaa na hata hakutokuwa na changamoto ya kuweza kujua kumbe hata kuna namba ya dharura 114. Matatizo yaliokuwa mengi kwenye jamii ni kwamba walio wengi hawana namba za dharura. Tumekuwa tukizitangaza mara nyingi, lakini siwezi nikasema kama ni kosa, pengine labda kweli wengine hawajasikia. Wewe ambaye unanisikia, basi sambaza namba hii kwa namna mbalimbali, kwa sababu sisi ni binadamu, tuna interact, tunakwenda sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kuna digital platforms ambazo unaweza ukazitumia. Leo hii umesikia namba ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni 114. Unamfanya yule ambaye ameona kupitia wewe mwenyewe awezi kujiandaa, akasema aha, kumbe ikitokea kadhia yoyote ya moto na ambayo inahitaji maokozi, tuwatafute hawa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Hapo umeweza kujiandaa. Lakini katika ngazi ya familia, muda mwingine kumbe unapokaa ile umekaa jioni na hata asubuhi, ama una kikao kile cha familia, basi mkae mpange kwa kuelezana kwamba pindi inapotokea kadhia kwa hapa nyumbani, je, sisi tutaweza kutoka wapi? Hapa kiusahihi. Sasa kwa kuanza na lile tatizo la kutokuwa na namba ya dharura 114, pia mara nyingi huwa kunapelekea hata sisi ambao tunatoa hizi huduma kuchelewa kupata taarifa kutoka kwao. Na kawaida ya moto, moto una hatua zake. Sayansi ya moto inaelezea kama vile ukuaji wa binadamu, kuanza kwa moto, kukua kwa moto, kusambaa kwa moto mpaka kuisha kabisa kwa moto. Unapochelewa stage moja na kwenda nyingine, moto unakuwa si vile ambavyo utategemea wewe. Kwa hiyo kwenye hili, na kwa sababu nilisema tuna imani kwamba kwenye hizi nishati ambazo tunazitumia siku zote, yapaswa tuwe na uangalifu nao mkubwa kwenye installation, maana ya kuweka ile miundombinu na namna ya kutumia. Kwa hiyo sasa utakapogundua moja kwa moja cha kwamba tunazungumza kwamba utumie vitu ambavyo vitaweza kukusaidia, na hilo utajizatiti kwenye kile kikao cha familia kujiandaa na hayo majanga, kumbe utaweza hata kutumia kwanza hivi vifaa vya kuzima moto. Sanjali na hilo, mwingine kama mpo mwingine anatumia hii namba ambayo tunahitaji hapa mara nyingi ama sehemu mbalimbali, 114. Kumbe mnakuwa mmejizatiti. Walio wengi wanachelewa kutoa taarifa kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ndipo pale inapelekea sasa wanaamua kupambana na moto. Wakishaona maji yamefika shingoni, ndio wanasema kumbe kuna Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Ama pengine ametoka shuhuda. Ametoka shuhuda huko pembeni, anafika pale anawaambia, hili tatizo la moto ambao lipo eneo hili, aidha labda nyumba imeshika moto, ofisi ama chombo cha usafiri. Je, mmewaita Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wafike hapa na kuzima huu moto? Wanasema hatuna namba ama tumesahau. Kwa hiyo muda ule ule ambao pengine mlisahau ndio akawakumbusha mtu katuita moto. Hausemi kwamba Bwana Abdalla amesahau, sasa hivi amekumbuka ndio atupigie simu. Sisi tusubiri, moto utaendelea kadiri vile ambavyo ulivyokuwa. Kwa hiyo kwenye hili hata kwa tahadhari kubwa inapaswa, kama ni ofisini basi hizi namba zisambazwe, watu wapatiwe hizi elimu. Na sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tupo, mtuite muda wowote, tunakuja kutoa elimu, tunazungumza na watu wale watafanya pia kwa vitendo. Kwa hiyo hiyo sasa katika maandalizi hayo itafanya kumbe hata yule mtu ambaye amekumbwa na zile kadhia asichelewe. Tunaona kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji unachelewa, hii ni kwa sababu pale utakapopiga simu na moto unaona umesambaa, unahitaji pale pale, yani umepiga simu yako ile unakata tu na sisi tuwe tumefika hapo. Hiyo itakuwa ni ngumu sana. Itakuwa ni ngumu sana kufika hapo hapo, kwa sababu itahitaji tuweze kujua ni wapi ambapo limetokea hilo tatizo. Kwa hiyo anza kupambana majanga ya moto sanjari na hilo, tuite kwa haraka na sisi tutaweza kufika kwa haraka. Lakini kutokana na swali lako pia umesema huwa wanazungumza kwamba mnafika bila maji. Kwa kweli kwenye hilo mimi nikatae. Mimi nikatae sisi mara nyingi, kwa sababu vinavyowaka ni vitu vyenye asili ya mimea na ni kundi A la moto. Sisi tunatumia maji. Sisi ni watu wa standby. Standby maana yake subiri, muda wote nitafika.
Muda wote ni safi.
Kwa hiyo kabla ya kufika eneo lolote la tukio pale, kunakuwa na in charge. In charge yule anahakikisha rasilimali vitu yakiwemo hayo maji vinakuwa vipo timilifu. Rasilimali watu ambao wapiganaji wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wote wapo timamu, afya zao zipo timamu kwenda kutekeleza hayo majukumu. Kwa hiyo wote tunaangalia maji yamefika pale. Sasa huwa kunatokea coincidence, wazungu wanasema coincidence, yani sintofahamu. Tunapoelekea na yale maji yetu kwenda eneo ambalo limetokea tatizo, ule moto utakuwa tayari umeshakuwa katika hatua ambayo ni kubwa sana, ya juu sana.
Haya juu sana.
Kwa sasa pale sisi inatupasa licha kwamba tunafanya water management, yani yale maji tunayatumia kiumakini sana, na kwamba itatubidi tutumie maji yaliyokuwa mengi, pengine ku rescue situation, yani kuokoa hali nyingine ambayo inaweza ikatokea, secondary damage, yani tunaokoa madhara mengine ambayo pengine yanaonekana ama yanatajwa kwamba tukizima huu moto taratibu unaweza ukahama kutoka point A ambao ulianza na kwenda point B, kitu ambacho ni madhara makubwa. Kwa hiyo sasa maji yanapaswa yatumike mengi. Kwa hiyo kwenye hili sasa, kwa sababu mmeshajua kwamba Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wanatumia maji, na jeshi hili hatuishi kama kwenye kisiwa, tunashirikiana na wewe msikilizaji ambao unasikiliza hapa kwenye radio na sehemu yoyote ambapo utakwenda kumsimulia, basi kama umeshajua kwamba maji ni kitu ambacho tunakitumia, basi si vibaya kama una accommodate ama unatumia, unahifadhi watu wengi either kwenye kampuni ama kule nyumbani, basi na wewe ukawa na water reserves. Sisi tuna visima vile vya dharura vya kunyonya maji ya zimamoto, fire hydrant. Lakini na wewe ukiwa nacho eneo ambao unaishi, itatusaidia sisi moja kwa moja pindi maji yamekwisha, tusiende kutafuta kule kwingine haya maji, kwamba tutachukua pale pale. Mmefanya family preparedness kwamba vitu ambavyo vitawasaidia kwenye kupambana majanga ya moto vinakuwepo, mtafanya kwa vitendo, hapo hali kubwa ya usalama itakuwepo, na kumbe hakutokuwa na hizi lawama ambazo zinatokana na sintofahamu, kutokujua tu kwamba nini na nini ambacho inatokea. Lakini huwa tunazipokea na kufanyia kazi, pengine labda kuambia inatokea hivi kwa sababu ya hivi na hivi na hivi, basi kwa sababu tu ya kushirikiana na wananchi wanaendelea kufahamu. Na mara nyingi kama kitendo kizuri ambacho kinatokea na impact ya hizi elimu zetu, matokeo yake ni kwamba mara nyingine unakuta watu tayari wameshazima umoto.
Matokeo yake tuseme.
Na hiyo tunawapa kongole kwa wale wote ambao nani kweli kwenye swala la usalama ni swala la mtambuko kwamba yeyote anapaswa ashughulike kwenye hilo. Basi ndio hivyo.
Na katika hilo pengine, mnapoona labda janga la moto limetokea, kuna kiasi cha maji ama kama ile vifaa mnavyotumia maji pamoja na mengine ambayo mnaweza mkawa mnatumia, mnaenda na kiasi ama kwa sababu wakati mwingine unaweza kusema unaweza ukaenda na maji kidogo, mwisho wa siku unaenda pale unajaribu labda kuzima hilo janga ambalo limetokea aidha la moto au la, lakini mwisho wa siku vile vifaa ama maji yameisha.
Yes.
Sasa ndo bila shaka ndo maana tafsiri ya mwananchi wa kawaida anakuja kwamba wamekuja na maji kidogo ili waende tena safari nyingine waaje tena wazime, lakini huku moto ukiwa unaendelea.
Sayansi ya upiganaji wa majanga ya moto haiegemei upande mmoja tu wa matumizi ya vile vifaa, lakini inaegemea pia upande mwingine wa kutumia mbinu za kuzima moto.
Okay.
Na hata kwenye hili tuambie watu pia wanaweza waka apply ama wakafanya wao pia namna ya kupambana na majanga ya moto hata kabla hawajaamua kutumia hivyo vifaa ambavyo umeniuliza kwenye swali lako la msingi kwamba huwa tunaenda na maji kiasi gani, kukadiria lile tukio kwamba ni la kubwa gani ili kuweza kupambana na ule moto katika hali ya utimilifu. Sayansi ya uzimaji wa moto inapatikana kwenye pembe tatu ile ambayo nilisema ili moto upatikane inahitajika joto, hewa na kitu chochote ambacho kinaweza kikawaka. Na hizo sayansi huwa zinafanyika mara nyingi hata katika njia zile za kienyeji kabisa. Wale ambao wanaandaa mashamba huwa wanafanya pia hivyo. Moto umetokea point A, unakwenda kuelekea point Z kule. Ili kuuzima ule moto kuna vitu ambavyo huwa vinafanyika. Moja, kama utapenda kutumia vile vifaa Local extinction medias, kwa mfano fire beaters, matawi mabichi ya miti, utakwenda kuchapa. Lakini nyingine utapalilia sesa pale katikati, ukisema kwamba ule moto ambao unatoka kule ambao unatajwa kwamba utaweza kufika kule, tutapalilia sesa na hatimaye utaishia hapa. Ni sayansi ambayo inatumika katika kuzima moto. Sasa kwa sababu tumesema ili moto utokee inahitajika joto, hewa pamoja na kitu chochote ambacho kinaweza kuwaka. Kumbe kwa kunyima hewa sehemu ambayo kuna moto ama kiashiria cha moto kimeshaanza pale, unasababisha moto uweze kuzimika. Kumbe mistake ama changamoto ambazo huwa zinatokea ama zinafanywa na sisi wazima moto, tunamaanisha nyinyi ambao huwa mnapambana majanga ya moto, wa kuzima moto, Ni kwamba pindi moto unapotokea tunaanza kung'oa mabati, milango na madirisha. Pale unafanya kosa, unaruhusu ile hewa ambayo inatoka nje ambayo ina support mwako ishike zaidi na kufanya nini na kuendeleza ule moto ukawa mkubwa sana. Lakini tunasema kwamba ili moto utokee zinahitajika joto. Kumbe kwa kuangalia ni vitu gani ambavyo vinahitajika kuzima kwa kutumia maji, utatumia maji, na si sahihi kuzima moto kwa kutumia vizima moto ambavyo si sahihi. Kwa hiyo kama moto umesababishwa na daraja A la moto ambao ni vitu mbalimbali vyenye asili ya mimea, basi utatumia maji. Yale maji yanakwenda kupoza, lile joto linaondoka, na asilimia kubwa. Na sisi tunakwenda na maji kule mitaani. Hiyo ni kwa sababu vilivyo vingi ni vitu ambavyo vina asili ya mimea, nguo, karatasi na kadhalika, vitu vyote vyenye asili ya mimea. Kwa hiyo tunavitumia, na sio kwamba maji ndio kizima moto cha kila vitu. Kuna baadhi ya madaraja ya moto hupaswi kutumia maji. Kwa hiyo sasa kwenye hilo pia utapasa utumie mbinu moja kwa moja kabla hata hujafika kwenye mbinu. Nyingine ni kuondoa kile kitu ambacho kinawaka kati ya vingine ambavyo havijawaka. Unafanya starvation, yaani umeondoa kile kitu ili kisikuze ule moto ama kikahama kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kwenye hilo, kutokana na sisi kikosi kazi ambacho tunakwenda sehemu hiyo ambayo imetokea kadhia, tunatumia hizo mbinu zote. Kama si maji basi ni zile mbinu, na hatimaye ule moto unazimika. Na kama imetokea, sisi huwa tunaona sisi wenyewe kwamba haya maji ambayo imefika kwa wakati huu tunahitaji pengine msaada wa kutoka sehemu nyingine, na hayo huwa tunayafanya haraka, sio mpaka tusubiri yale maji yamekwisha kwenye nani, baadaye huku moto unaendelea ndio tufanye hivyo. Kwa hiyo tuwatoe wasiwasi wale wote ambao wanatusikiliza, kwa maana wananchi, ni kwamba swala la kuzima moto huwa nakwenda haraka sana na kuangalia kile ambacho kinatusaidia kwenye kuzima moto, magari ya zima moto, maji yapoje, lakini pia tunatumia mbinu kama vile ambavyo umeuliza katika swali lako la msingi.
Kipindi ni Meza ya Busara, tukizungumzia mada yetu kuhusiana na kinga na majanga mbalimbali dhidi ya majanga mbalimbali ambayo yanaweza katokea, lakini tukiwa na jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa kipolisi, mkoa wa Kinondoni, zimamoto Kinondoni, tunaita mkoa
Mkoa wa Kizimamoto Kinondoni.
Okay, mkoa wa Kizimamoto Kinondoni. Sawa sawa. Niko naye hapa Sergeant Amani Hassan. Msikilizaji, tunazungumza mengi sana, lakini vile vile tumefahamu elimu kuhusiana na hilo. Sasa kuna swali langu ambalo pengine utusaidie kwenye hizi nishati ambazo zinatumika nyumbani. Matumizi mara nyingi wakati mwingine uelewa unakuwa ni mdogo sana. Labda kwa faida ya msikilizaji ambaye labda anaungana nasi, kitu gani anapaswa kukichukua ama tahadhari zipi ambazo anapaswa kuzichukua? Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, kina mama, nafasi yao ikoje katika hili?
Kina mama wamejipanga jamani. Sawa.
Karibu sana.
Asante sana. Nikianza na hili la hizi nishati ambazo tunazitumia kwenye makazi yetu, lakini pia kwenye viwanda kuprocess materials, ni kwamba nazo zina shida. Tahadhari kubwa ambazo wanapaswa wazichukue ni kwamba kwenye uwekaji wa gesi, uwekaji wa miundombinu ya umeme na hata uwekaji wa baadhi ya Mafuta ambayo wanayotumia ili kuweza kurahisisha baadhi ya kazi fulani. Nikianza na nishati ya kwanza hii kwa haraka haraka ya gesi. Tunafahamu zipo gesi za aina nyingi, lakini hizi gesi ambazo tunazizungumzia hapa leo zinaitwa LPG, yani liquefied petroleum gas, gesi ambazo zinatokana na hewa ya ukaa, zimesindikwa kwenye ile mitungi ya kupikia ambayo ina maumbo mawili, makubwa na ndogo. Sasa zile kubwa, Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa usalama huwa tunasisitiza basi watu waweze kuweka nje zile gesi cylinder, ile mitungi, alafu huku ndani ndio kunakuwa na zile plate ambazo kwa maana ya jikoni. Lakini mara nyingi tukizungumza hivi watu wanasema kutokana na changamoto za kimaisha, pengine watu labda kuna wahalifu, ile unaweka nje tu, kesho ama baadaye anakuja mtu anachukua pasina ridhaa yako. Basi kama utashindwa, basi yapaswa uwe na usafi, ufanye usafi ndani ya mazingira mule ambapo unaishi. Nimesema kwenye uwekaji ndio huwa inatokea tatizo. Kwa sababu kwa nini tunasema uweke nje? Muda mwingine inaweza kutokea mvujo wa gesi ambao utavuja ukikutana na chanzo cha joto, pengine vitu ambavyo umewasha moto, sigara ama hitilafu ya umeme ambayo itafikia eneo lile. Pindi mvujo ukitokea, moto unaweza ukatokea moja kwa moja. Kwa hiyo faida ya kuweka nje ni kwamba hata ikivuja ikiwa nje ni kwamba itachangamana na hewa safi na ule moto utakuwa ni rahisi hata kuzima, lakini italeta shida kama itasambaa kwa huku ndani. Lakini tahadhari kubwa nyingine ambayo inapaswa wawe nayo, wawe na kifaa cha kuzima moto kinaitwa carbon dioxide portable fire extinguisher. Pindi tatizo la moto likitokea, wafanye nini? Waweze kuchomoa pini ya usalama pale na kuminya kuzima ule moto moja kwa moja. Wasiogope matumizi ya vitu, kwa sababu kutokana na ukuaji wa sayansi na teknolojia kuna baadhi ya vitu havikukwepi kabisa. Ili kurahisisha muda, kufanya maendeleo ambayo tunayahubiri siku zote, nishati hizi mbadala zinasaidia. Na faida zake ni kwamba faida ya hizi nishati mbadala ni kuweka mazingira safi, kwa maana utakuwa hutumii zile nishati ambazo zimezoeleka miaka yote. Gesi inasaidia, lakini katika kusaidia huko usitumie ndivyo sivyo. Kwenye ule mtungi wa gesi wameweka hewa chafu kwa ajili ya kuambia kwamba kuna mvujo. Kama umetokea mvujo, basi uchukue hatua ya kwenda kufunga kitu kinachoitwa safety valve kwa haraka. Tunasisitiza jamani, tutumie vyema milango yetu ya fahamu, pua, macho, masikio, ili pindi mvujo wa gesi umetokea pale uweze kunusa na kwenda kuangalia wapi imetokea tatizo hilo. Lakini kuna hizi ndogo ambazo mara nyingi watu huwa wanafanya makosa, ni kwamba anaanza kuwasha gesi, baadaye anakuja anachukua kiberiti. Nafahamu siku hizi zipo zile lighter ambazo moja kwa moja mtu anani, lakini walio wengi sasa hivi wanatumia viberiti. Kwa hiyo tunasisitiza kama nani kubwa, anza kuwasha kwanza kiberiti, kwa sababu kiberiti muda mwingine kinaweza kikagoma, huku wewe tayari umesharuhusu gesi isambae kote mule.
Gesi itoke.
Kwa hiyo ukiwasha kile kiberiti, moto utawaka kadiri ya gesi ile ilivyoweza kusambaa. Kwa hiyo anza kuwasha kiberiti, alafu fungua ile gesi. Pindi umeshindwa kabisa ku control ule moto, basi tumia fire extinguisher hiyo ambayo nimeitaja hapo, carbon dioxide portable fire extinguisher ama fire blanket ama pia dry powder portable fire extinguisher. Lakini kuna njia nyingine ambazo ni za kienyeji tu, ni kwamba wakati unapika kutumia nishati hizi za gesi, ni kwamba loweka taulo kwenye maji alafu likamue mpaka liwe wet, kwa maana nyevunyevu, likae pembeni, kwa maana standby. Ikitokea mvujo wa aina yoyote ambao unaashiria moto na moto ukauona kwa kutumia macho yako hayo, ni kwamba chukua lile taulo, nenda kakandamize pale ambapo umeona kuna huo moto.
Kicha pale na hatimaye ule moto utazimika. Sanjari na hilo, kama utaona ni shida sana, bado kuna mvujo, fanya hima kutoa nje. Ndio pale nilivyosema unafanya starvation. Kwa hiyo bado utakuwa umekuwa katika hali kubwa ya usalama. Na pengine upo nyumbani ama kwenye mihangaiko yako ya kila siku hapa na pale, labda kazini, haupo nyumbani, maanisha kwamba umepatwa na ule mvujo, basi usitafute chanzo chochote cha joto pale, kwamba usiwashe taa, usiwashe sigara ama nishati nyingine kuinani pale, kwa sababu utashtuka kwamba mlipuko mkubwa umetoka, kwa sababu tayari gesi imeshasambaa. Nenda kafunga kwenye safety valve, kwa maana pale gesi ambayo inaruhusu kutoka kupunguza ama kuzima kabisa. Lakini pia kama imeregea haifunguki, basi toa nje, hayo yafanyike nje na watu ambao ni maalum kabisa. Lakini baada ya kutoa pale, fungua madirisha na milango ili hewa iweze kuingia, ile harufu ya gesi ama gesi ambayo imeisambaa mule ndani ya jengo iweze kutoka. Nishati nyingine ni umeme. Kwenye installation tunasisitiza jamani, kwenye uwekaji wa miundombinu, nikitumia Kiswahili, wao ukisema installation wengine anasema mtaalamu anazungumza nini hapa Kwa hiyo kwenye uwekaji wa miundombinu ya umeme tutumie watu ambao ni maalum. Kuna mamlaka kama vile Shirika la Umeme Tanzania, naenda pale watakwambia ni namna gani ya kuweka, lakini pia wataweza kukusaidia ama kuweka miundombinu mizuri ya umeme, kwa sababu utakapofanya hivyo tofauti, utakapofanya tofauti utasababisha majanga ya moto. Na kwenye jamii majanga ya moto yanatokea kwa sababu tu ya matumizi. Pia mtu anarundika sehemu moja, kila kitu kinakuwa pale ambapo na kuwa current tofauti. Na kwenye hiyo la kutokutumia watu ambao si maalum, watu wanaotumia vishoka, imesababisha majanga mengi sana ya moto. Unapata eneo ama unapata tatizo, unajiunganishia ndivyo sivyo wewe mwenyewe. Hayo yanafanyika masokoni, na hii tunapiga marufuku kwa sababu ukaguzi bado unaendelea. Mtu anapata eneo, basi kule kwenye chanzo cha umeme anaunganisha waya. Sasa ule si utaratibu mzuri. Majumbani vivyo hivyo, watu wafanye service, na hili tunasisitiza kila baada ya miaka 5 watu wapitie majengo yao, ofisini, manyumbani huko, kufanya service kila baada ya miaka 5 at least mara moja watu wafanye service majengo, watakuwa katika hali kubwa ya usalama. Kuto overload vitu vingi ambavyo vinatumia umeme tofauti na current ambayo inapaswa ipawe. Hujui current ya hivi vile vitu ambavyo unakwenda kununua, nenda kaulize, je, umeme ule ambao nipo nao huko nyumbani, je, unashabihiana na hivi vitu ambavyo nimekwenda kununua? Je, katika jengo hili sehemu gani ambayo kuna itilafu ya umeme, ambayo viashiria gani ambavyo vinaweza vikasababisha majanga ya moto? TANESCO wanakuja wanafanya ukaguzi, watu wanakuja wanafanya ukaguzi na kukupatia hiyo elimu, kurecommend kwamba napaswa ubadilishe hii, kwa sababu usipofanya hivyo inaweza kutokea majanga moto. Lakini nishati nyingine huwa ni mafuta. Watu wanahifadhi mafuta yale ambayo ni hatari na ambayo unaweza kusababisha milipuko. Na kwenye hili tunasisitiza watu jamani, kama tahadhari kubwa ni kwamba wafuate wale watu ambao ni maalum kwa ajili ya kufanya ule uhifadhi wa mafuta. Wapo EWURA watakuambia kwamba ni namna gani ambao unapaswa ufanye. Lakini katika kuzima moto kwenye nishati hii ya mwisho, kamwe kamwe tusitumie maji kuzima moto uliosababishwa na mafuta. Mafuta mengine ambayo ni ya kawaida ya kupikia, basi kuna kiungo kimoja kinaitwa baking soda. Kile utafungua kama ulikuwa unapika nyama zako, unakaanga chipsi, ule moto ukawa umepanda juu, basi utafungua kile na kuweza kufanya nini? Na kutupia moja kwa moja, basi moto utaweza. Ndio tahadhari hizi kubwa ambazo. Kwa hiyo watu wasiogope. Watu wasiogope kutumia hizi nani, lakini wawe na tahadhari kubwa. Nunua kifaa cha kuzima moto. Kuwa na namba ya dharura. Kile kifaa cha kuzima moto, jua namna ya kukitumia. Maisha yatasonga.
Sawa, siku ya wanawake.
Nikirank moja kwa moja ile Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kutambua umuhimu wa mwanamke duniani.
Lina wapiganaji wanawake wengi, wanawake wengi ambao sasa wataalamu wanasema human rights is human rights and human rights is woman rights. Kwa hiyo wote wana haki katika utendaji wa majukumu yetu sisi. Mimi nikwambie tu hata kamanda wetu wa mkoa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji ni mama anaitwa Sakaf Christina Sunga, naye pale ndio kiongozi wetu, anapiga kazi zote. Na hiyo ni kwa nini? Kwa sababu system inatambua thamani ya mwanamke. They value work life in balance, kwa sababu maisha pasina mwanamke hajakwenda. Na hiyo ni kwa nini? Nature tu ya kibinadamu. Hawa ni mama zetu. Katika mambo mbalimbali ya utendaji wa kazi huwa kunakuwa na migogoro na nini na nini. Thamani na heshima kubwa ya mama ni kuweka mambo yakae sawa. Conflict zinaweza zikatokea, tatizo inaweza katokea kwenye aina fulani ya kazi, sehemu fulani ya kazi. Mama amekuwa ni chachu moja ya kuweka mambo yakawa sawa, na ndipo hapo maendeleo yanapokuja, kwa sababu kama kutakuwa na mapigano ya mara kwa mara, aidha ya ndani kwa ndani, ngazi yoyote ile, basi hata kazi hazitoenda sawa. Nashukuru Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kutambua thamani huu. Wapo viongozi, wapo fighters ambao wanapambana kuhakikisha organization hii ya Jeshi la Zimamoto na Uokoaji inakwenda kama vile ambavyo. Na hata kwenye kuzima moto, wasikilizaji ambao watashuhudia kwenye hili ni kwamba huwa wanaona akina mama jinsi wanavyokuwa wapambanaji. Wanapambana katika kuzima moto, wanapambana katika uongozi thabiti kuhakikisha kumbe hata ili gurudumu la maendeleo linakwenda, kusimamia rasilimali vitu na rasilimali watu wale ambao wapo katika taasisi hiyo, ama wengine ambao wanahitaji kuingia, kuwa admire, kuwasisitiza, kuwa encourage kwamba hata wao pia wanaweza.
Wito wako kwa wananchi ambao wanatusikiza kwa hivi sasa?
Mwambie tu Jeshi la Zimamoto na Uokoaji hatuishi kama kwenye kisiwa. Tunashirikiana na taasisi mbalimbali, lakini pia tunashirikiana na watu wote kuhakikisha kunakuwa na hali kubwa ya usalama. Wasisite kutupigia simu 114 masaa 24 siku 7 za wiki bila malipo ya aina yoyote, na sisi tutafika na kuweza kuwasaidia. Nashukuru sana Wapo Radio kwa fursa hii ya kuniita na kutoa elimu. Mwenyezi Mungu awabariki sana.